And I want the President of the Republic of Kenya to listen to me. Kwa sababu sisi si watoto, sisi ni viongozi. Tukaanzisha hiyo safari kwa maombi na Mungu akakubali maombi yetu, mandugu zetu rais na makamu wa rais na wale Wakenya wengine wakawachiliwa kutoka hiyo kotini. Katika ile barabara ya kuunganisha Wakenya 2015, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa William Ruto wakasema lazima tuunde chama cha kitaifa. Vyama na siasa ya nchi yetu. Tukaanzisha chama cha Jubilee. Na leo hiyo Jubilee, kwa hiyo muungano na kuunganisha Wakenya, tukapata mara ya kwanza wabunge zaidi ya 170. Tukakuwa na wengi katika Senate, tukakuwa na wengi katika county assemblies, na tukashika serikali. Yule Rais Uhuru Kenyatta ambaye alituambia tufuate barabara ya kuunganisha Wakenya ambaye tulianzisha hapa Nakuru, ndio leo ameshikana na ndugu yake na wanajaribu kuanzisha vyama vya ukabila, vyama vya eneo tofauti nchi yetu. Ndio mnasikia gavana wenu Lee Kinyanjui ako na chama, ndio unasikia kila mtu amepewa nafasi ya kuanzisha. My message to Mr. Uhuru Kenyatta is that hiyo barabara uiwache. That should not be your legacy, Mr. President. You started on a good footing of uniting the people of Kenya politically, socially and economically. Hii barabara sasa unatupeleka sisi, hatuwezi kubali. Sisi ambaye tumefanya kazi na wewe hatuwezi kubali, and we are telling you, you will not lead the country. We are telling you from Nakuru, where we started the unity and the peace caravan, we will not allow you and your brother Raila Odinga to take us to that route of division, ethnic balkanization, and ethnic hate.